Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, leo ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tukiwa wazima, pia tukiwa na afya, hatuna budi la kusema alhamdulillah, kwa sababu wapo wengi walitamani kuweza kuiona siku ya leo, lakini Allah akasema kullu nafsi dhaikatul mauti, kwa maana kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo insha Allah leo tunarudi katika darasa letu maalum kuweza kufahamu baina ya ndoto tunazoziota katika majumba yetu. Hizi ndoto zina maana gani? Hizi ndoto zina faida gani katika maisha yetu na zina mitihani gani katika maisha yetu? Kwa hiyo insha Allah leo ndoto ya kwanza tutayoiangalia, ndoto ya kwanza tutayohitaji kuweza kupata tafsiri yake baina ya yule ambaye mwanamke, yule mwanamme ambaye aliyelala usiku akaota ndoto kumkumbuka mwanamme wake ambaye tayari alishaachana naye muda mrefu, au alilala usiku akaota ndoto akimkumbuka mwanamke wake ambaye alishaachana naye muda mrefu, huyo mwanamke akiwa anaolewa, huyo mwanamme akiwa anaolewa, au huyo mwanamke akiwa na mwanamme mwingine, au huyo mwanamme akiwa ana mwanamme mwingine. Hii ndoto inaashiria nini? Hii ndoto inaashiria kwamba huyu mwanamme mmeachana, lakini bado ungali unampenda. Hii ndoto inaashiria kwamba huyo mwanamke muliachana, lakini mngali bado mnapendana. Hivyo basi hii ndoto itaashiria umasikini katika maisha yenu. Ukijijua ya kwamba mwenye kuota ndoto hizi basi zinaashiria kwamba hauto focus kuweza kupiga hatua, kuweza kupata mwanamume mwingine, kuweza kupata mwanamke mwingine, na matokeo yake utalowea kuweza kumwaza huyu mwanamke, kuweza kumuadha huyu mwanamume, na ndipo ambapo utakapokuja kulowea uzembe na umasikini katika maisha yako. Hautofanya jambo lolote la maana. Wanaume wakija katika maisha yako, aidha kutoa posa, kutoa mali, utajikuta tu una kinyongo katika nafsi yako, na utajikuta tu ya kwamba uwatamani na uhitaji kuolewa na mwanamume mwingine yoyote katika maisha yako. Na huenda zikawa zinakuja mahali, zinakuja posa, lakini wewe uhitaji, unazikataa tu wewe mwenyewe pasipo kuweza kufahamu kwa nini unazikataa. Unajikuta unatengeneza chuki tu katika nafsi yako, chuki ambayo na chuki hii itapandikizwa na jini maaba ambaye mwenye kukudanganya katika ndoto hizo ambazo unazoziota, na matokeo yake utajikuta unatengenezewa nuksi kubwa katika maisha yako, nuksi ambayo kama itakuja kukujaa katika mwili wako, unaweza ukaja unakuta kila mwanamume ambaye atakayehitaji kuweza kukuposa katika maisha yako, na mwisho wake haoi, na mwisho wake akajikuta anakukimbia katika maisha yako. Ikawa akitoa posa basi kapotea, au akija kikuona basi kapotea. Inshallah tunaenda katika ndoto ya pili. Kama utalala usiku utaota ndoto alkadhalika unajisaidia, hii ndoto inaashiria kwamba kuna vitu au kuna mafanikio utakayoyapata katika maisha yako, aidha ya ugonjwa, aidha kama una mgonjwa wako hospitalini, aidha unaweza ukawa na mitihani yoyote katika maisha yako. Basi kulala usiku kuota ndoto unajisaidia, hii ndoto inaashiria ya kwamba utafanikiwa katika malengo yako. Aidha kama unaumwa, basi kuna siri zitaondoka katika mwili wako, au huo ugonjwa uliokuwa nao katika maisha yako unaokusumbua, basi huenda huo ugonjwa utapona. Tunaenda katika ndoto nyingine. Kama utalala usiku utaota mvua, mvua inanyesha, hii ndoto inaashiria ya kwamba utapata faida katika biashara yako. Alkadhalika kama hauna kazi utapata kazi. Alkadhalika kama hauna mpenzi basi utapata mpenzi. Alkadhalika kama mambo yako yatakuwa sio mazuri, basi huenda mambo yako yakawa mazuri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na kama utaota alkadhalika mto mkubwa, mto ambao wenye mamba, yani ukalala usiku ukaota ndoto ukakuta mto ambao wenye mamba, hii ndoto inaashiria kwamba utapata vikwazo vikubwa katika maisha yako. Yani ukalala ukaota ndoto mto alafu una mamba wengi, basi fahamu ya kwamba hii ndoto inaashiria utapata vikwazo, aidha vikwazo vya mirasi, aidha vikwazo vya kutoka nchi kwenda nchi, mambo ya passport na visa na vitu vingine vikawa mtihani, ukawa ni mwenye kuhangaika kule na kule. Yani ni vile vikwazo vikwazo tu vya kusafiri kwenda huku kwenda huku, ikawa ni mtihani, vikwazo vya kibiashara, vikwazo vya kutoa mzigo kupeleka nchi hiyo, vikwazo vya kufanya hivi na hivi, vikwazo katika sehemu tofauti, ili jambo lako lisiwe. Ukiota ndoto hii, basi jua ya kwamba utakuwa na mitihani kama iko. Inshallah leo tunaanzia na ndoto hizi, tufahamu hilo tu. Inshallah tutaendelea kujifunza baina ya ndoto na ndoto. Kwa hiyo inshallah, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.